Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mgeni rasmi, karibu sana katika viwanja vya MTC, lakini niwakaribishe veterani pamoja na MTC. Kwa kweli mmetuheshimisha. Muda ulikuwa ni mdogo, lakini mkasema mtutupi mkono. Na washukuru sana, Mungu awabariki. Wageni wote, wananchi wote, karibuni sana. Tumeamua kuanza mashindano haya ya Mudogo Cup ni kwa ajili ya tu urafiki, mahusiano na kuinuana vipaji. Inawezekana zikaja timu kubwa kuja kuangalia, marefa wakubwa wakaja kuangalia. Sasa uchezaji wenu ukiwa mzuri, tutakuwa tumeibua vipaji vya watoto wetu, vijana wetu ambao wako kwenye mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mechi hizi kuna mitaa minane na kila mtaa unatoa mechi na unatoa na timu. Tunategemea washindi wa timu hizi ambaye ni mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, tuwape zawadi kidogo sana. Na zawadi hii ni kusema kwamba wamefanya vizuri, lakini kikubwa ni ushirikiano, urafiki, umoja na kujuana na kupimana na kuibua vipaji katika mitaa yetu kwa vijana tunaoishi nao. Zawadi tulikuwa tumejipanga kwa sasa hivi, ya kwanza, timu ya kwanza itakayoshinda itapewa mbuzi pamoja na 50,000. Timu ya pili itapewa mbuzi, lakini timu ya tatu itakaposhinda itapewa 50,000. Lakini kuna wale wa mtu mmoja mmoja, kipa bora atapata zawadi, mchezaji chipukizi atapewa zawadi na mfungaji magoli mengi naye atapata zawadi. Mpaka sasa kupitia kamati yetu tumejipanga kwa staili hiyo, lakini nizidi kuwashukuru sana veterani na MTC kwa kuja kutuunga mkono. Niwaombe, tunaanza Jumatatu mashindano, tunawategemea sana kwa ushauri, tunategemea sana kwa maelekezo yenu tuweze kufanikisha hii ligi ya Mudogo Cup iweze kufika mwisho. Asanteni.
Michuano hii ambayo kwa kifupi tunaita Mudogo Cup, tuna kauli mbiu yetu ni kuondoa unyanyasaji, kupinga unyanyasaji, lakini vijana kujitambua. Kwa nini tunasema kupinga unyanyasaji? Na mnajua kabisa na rais wetu anapinga sana na amelizungumzia sana kwenye vyombo vya habari, na sisi tumechukua kama hilo vijana baada ya kukaa huko na kuingiza na kujiingiza kwenye mambo ambayo sio sahihi, ambayo hayaendi na taratibu zetu za nchi, ni bora wakaja wakacheza nani mpira, na wakitoka hapa wamechoka, wamefanya mazoezi, moja kwa moja wataenda kufanya mambo mengine ambayo ni mazuri kwa taifa na aidha kupumzika. Kwa hiyo tukaona kauli mbiu yetu iwe hiyo ya kupinga unyanyasaji katika jamii, kusudi tuweze kuendana na maagizo ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Michuano hii tukitegemea na tunaomba timu zingine zilizo juu, Pamba, timu zote ambazo ziko zimesha advance waje kuangalia michuano, makocha waje kuangalia michuano, wataweza kuona vipaji vya watu mbalimbali, aidha kuibua vipaji vya watu mbalimbali. Mwisho wa siku wanaweza wakasajili na wenyewe wakatoka hapa kwenda hatua nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo niombe, nitoe rai kwa wenzetu waliotangulia kule mbele katika swala zima la michezo ya miguu, waweze kuja kuangalia michuano inavyokwenda na mwisho wa siku kuibua vipaji vya vijana wetu waweze kuchukua.
Michuano hii itashirikisha michezo aina gani na aina gani?
Wakati huu tunaenda mpira wa miguu, lakini tunajipanga wakati mwingine twende na mpira kwa ajili ya vijana wa kike na mpira wa kikapu. Michuano hii inatimua vumbi katika kiwanja kimoja ambacho kiko MTC eneo la Jeshi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.